Amen. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba tu ikiwa tumesimama, utanisaidia kumwabudu Mungu just for a short while this week. Wimbo huu Mungu amekuwa, Roho Mtakatifu amekuwa akinikumbusha sana wimbo huu. Nimekuwa nikiuimba sana this week na umekuwa wa baraka kwangu. Kwa hivyo ningetaka pia wimbo huu uwe wa baraka kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wimbo wa tenzi, nasema ya kwamba nimehitaji Mwokozi. Bwana asifiwe. Nimehitaji Mwokozi. Nimehitaji Mwokozi awe nami daima. Nataka mikono yake kunizunguka sana.
Yesu tumeshukuru. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri tu kabisa. Haleluya. Ninaomba uchukue Biblia yako. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Salvestin Kinzi na nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahia sana jinsi Mungu anazidi kuniongoza na jinsi Mungu anavyozidi kunitawala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ningependa pia kuchukua nafasi hii kushukuru sana ofisi ya askofu kwa kunipa nafasi hii tena ili kwamba nikaweze kusimama mahali hapa kwa sababu ya kuhudumu. Mara nyingi nikisimama hivi katika uwepo wa askofu akiwa hapa na mama yetu, huwa ninashangaa nitahubiri nini, nitasema nini. Bwana asifiwe sana, maana hawa ndio walezi wetu. I stand and say, God help me, Mungu nisaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa ninashukuru sana ofisi ya askofu, nashukuru wachungaji na viongozi pamoja na kanisa nzima kwa sababu ya kukusanyika leo kusikiliza neno la Mungu. Amen. Nataka niingie katika neno ambalo Bwana amekuwa akinihudumia katika moyo wangu, na ninaamini ya kwamba kuna mtu mahali hapa ambaye Mungu ana haja naye leo. Nataka nikutayarishe ya kwamba upate kuelewa ya kwamba uwepo wako mahali hapa si bure, na Mungu ana haja na wewe leo. Kwa hivyo tunapoendelea kushiriki hili neno, hakikisha ya kwamba unakuwa makini kulisikiliza. Usikubali any distraction ambayo itakayokutoa katika kulisikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa ninaomba akili zako na moyo wako tuenende kwa pamoja. Biblia inasema ndani ya Yeremia 1:5, Biblia inasema ya kwamba kabla sija kuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa anamwambia Yeremia ya kwamba kabla sija kuumba, yani kabla haujaumbwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Na kabla haujatoka tumboni alikutakasa na amekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba maisha yako wewe, mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako ni Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo wa maisha yako na mwisho wake Jehova ndiye anayejua. Anasema ya kwamba yeye ni Alfa na Omega, yaani Yeye ni mwanzo na mwisho. Unaweza kuwa unajua jinsi ulivyo sahihi, unaweza kuwa unafahamu vile ulivyokuwa hapo nyuma, lakini kule unakoenda next minute ama next hour ama next day ama next year, Jehova ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ya kwamba maisha ambayo ulikuwa umeishi pale nyuma hayakuwa mazuri. Inaweza kuwa ya kwamba your past is not good. Hata ukikaa hivi mbele za watu huwezi kueleza yale maisha uliyoyaishi pale nyuma. Kuna wengine hata leo hii vile wanavyokaa, wanavyoishi, it is miserable. Ni maisha ya kusikitisha hata leo hii vile unavyokaa. Lakini kesho yako iko mikononi mwa Jehova. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kesho yako iko mikononi mwa Bwana. Ndiposa Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba nalikujua hata kabla haujafanyika katika tumbo la mama yako. Nalikujua. Mungu alikujua hata kabla haujafanyika katika tumbo la mama yako. Na mwisho wako Jehova ndiye anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuwa wamezungumza wakasema jinsi maisha yako yalivyo. Watu wanaweza kuwa wameongea mambo mengi kuhusu maisha yako wakikujudge from your past ama from your present. But I'm here to tell you today that your future is in the hands of God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuwa wanakujaji leo hii kwa jinsi ambavyo unavyoonekana. Wanaweza kuwa wanatumia maisha yako ya kale kukupiga leo, lakini nakuja kukwambia mama, jipe moyo. Your tomorrow is in the God's hands. Your tomorrow is in God's hands. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Na kama kesho yako iko mikononi mwa Mungu, kuna tumaini la kuishi. Kuna tumaini la kusonga mbele. Kuna tumaini la kumtafuta Mungu. Kuna tumaini la kusonga, wala usife moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani ambaye aliyejua ya kwamba Paulo kabla hajakuwa Paulo akiwa Sauli, ni nani aliyejua ya kwamba ndani ya huyu Sauli, ndani yake kulikuwa na almost 80% ya Agano Jipya? Ni nani alijua ya kwamba ndani ya huyu Paulo kuna Biblia, ndani ya huyu Paulo kuna Injili, ndani yake kuna nguvu za Mungu? Nani aliyejua? Lakini siku moja alikutana na Mesia ambaye maisha yake yalikuwa mikononi mwake, akakutana naye na akambadilisha kutoka kuwa Sauli akawa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati waliposikia kwamba yule Sauli ambaye tulikuwa tunamjua kitambo leo hii ameokoka, anaitwa Paulo, anaeneza Injili, kuna wale waliosimama wakasema hawakuamini ya kwamba ndiye. Kumbe ndani ya Paulo kuna hazina ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndani ya Paulo kuna vitabu Jehova alikuwa ameweka ndani yake. Kumbe ndani ya Paulo kuna miujiza ambayo Mungu alikuwa ameweka. Kumbe ndani ya Paulo kuna miujiza, kuna nguvu ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usinione hivi leo jinsi nilivyo, kesho hujui nitakuwa wapi. Usione mama jinsi alivyo leo hii, kesho hujui nitakuwa wapi. Naweza kuwa leo ninaombaomba, kesho hujui nitakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaweza kuwa nimefungiwa nyumba, but tomorrow you don't know where I will be. Leo ninaweza kuwa ni masikini, lakini kesho hujui nitakuwa wapi. Ninahubiria mtu asubuhi ya leo, ninakwambia kwamba tunaye Mungu ambaye anayetujua. We have a God in heaven who knows our lives. Wanadamu wanajua kuhukumu watu jinsi walivyo leo. Wanadamu wanajua.
Anasema ya kwamba yeye mwenyewe atakutukuza. Yeye mwenyewe atakuinua. Yeye mwenyewe atakusongeza mbele. Yeye mwenyewe atakushangaza. Yeye mwenyewe atakutukuza mbele ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to God. Hallelujah. Ninataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba Mungu anafanya kazi yake katika njia ambazo ni za ajabu mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya kazi katika njia ambazo ni za ajabu mno. Na ndio maana kwa sababu ya kukosa kuelewa kwa watu wengi, wanakuwa wepesi wa kuhukumu wengine. Kwa sababu hiyo watu wengi wanakosa kumtizama Mungu, wanaangalia hali zao jinsi zilivyo. Wanaangalia mapito wanaopitia ndani. Wanaangalia shida wanazopitia ndani. Wanaangalia hali wanazopitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau ya kwamba Mungu kuna kitu ambacho Bwana ameweka ndani yao. Kuna ukuu ambao Bwana ameweka ndani yao. Kuna baraka ambazo Mungu ameweka ndani yao. Kuna uweza ambao Mungu ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uweza ambao Mungu ameweka ndani yao. Siku ya leo ninataka tukaweze kuingia katika kitabu cha somo ambacho ni Waamuzi 6 mstari wa 12. Waamuzi 6 mstari wa 12. Nataka unifuatilizie vizuri. Waamuzi 6:12. Biblia inasema ndani ya Waamuzi 6:12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninakuletea taarifa hii ya kwamba wewe ni shujaa.
Amen.
Mchana wa leo ninakuletea taarifa hii ya kwamba wewe ni shujaa wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamemtenda Mungu dhambi. Na kwa sababu ya dhambi ambazo walikuwa wamemtenda Mungu, Mungu akawa amewaachilia kwa Wamidiani miaka 7. Mungu amewaachilia Wamidiani wawapige Waisraeli for 7 years. Na katika ile miaka 7 wana wa Israeli walipitia shida na mashaka. Biblia inasema ya kwamba waliteswa, vitu vyao vilichukuliwa, mashamba yao na mimea yao walipokuwa wanapanda, wale Wamidiani walikuwa wanakuja wanachukua mimea, wanachukua mazao yao, wanaenda nayo. Wana wa Israeli wanabaki njaa. Mifugo yao wanaichukua, ng'ombe zao, mbuzi zao, kondoo zao, kuku zao zinachukuliwa, wanaenda nazo. Waisraeli wakawa katika shida for 7 years, miaka 7 wakiwa katika mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Miaka 7 wakiwa katika mateso.
Waisraeli wakasema hapana, haya mateso ambayo tumeteseka imetosha. Wakamrudia Mungu, wakamlilia Mungu, wakamwambia Bwana uturehemu. Naye Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba katika huo wakati Mungu akamtuma malaika, akamwambia malaika aende mpaka katika kijiji kile, akamkuta Gideoni amejificha. Maana ndio ilikuwa maisha yao. Walikuwa hawawezi kutembea hivi hivi barabarani, walikuwa hawawezi kulima wala kufuga wanyama, walikuwa hawawezi kukaa na vitu vyao, maana Wamidiani walikuwa wengi. Unaposoma pale juu unaambiwa kwamba Wamidiani walikuwa wengi kama nyuki, like locusts, wakiwavamia wana wa Israeli. Kwa hivyo wana wa Israeli walikaa katika uoga mwingi, wakiwaogopa, walikaa katika uoga mwingi. Lakini wakati walipomuita Mungu, Mungu akatuma malaika akamwambia aende pale kwa kina Gideoni pale. Alipofika hapo akakuta Gideoni amejificha, amejificha, anapepeta ngano, amejificha pale mwaloni. Bwana asifiwe sana. Amejificha pale mwaloni, pale mwaloni amejificha. Bwana asifiwe sana. Anapepeta ngano. Na Gideoni alikuwa ni kijana. He was a young man. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hapo pale amejificha. Wacha nikwambie mpendwa, hakuna kitu kibaya kama shida, mateso yanakufanya ya kwamba hauwezi kuwa na ujasiri hata kutangamana na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukosefu na udhaifu unakufanya ya kwamba unakuwa dhaifu, hauna nguvu, unakuwa wewe ni dhaifu. Hata mahali ambapo wengine wamesimama, wewe unajiona haufai hapo. Hata mahali wengine wanaongea, wewe unajiona haufai hapo, kwa sababu hauna, kwa sababu haufanani na wao, kwa sababu wewe uko tofauti na wao. Kwa hivyo unapata ya kwamba kwa sababu ya zile hali unajificha, unajificha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao hawana ujasiri, wamejificha. Mimi siwezi, yule ndiye anayefaa. Mimi siwezi, yule mzee ndiye anayefaa. Mimi siwezi kuongea, mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kuzungumza mbele ya watu. Wale ndio wanaofaa, kwa sababu huyu mtu ako katika udhaifu fulani ambao unaomfinyilia, umemweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaangalia na akaona hapa katika wana wa Israeli kuna mtu ambaye nitaenda kumtembelea, kuna mtu ambaye nitaenda kumfikia, naye ni Gideoni. Mungu akatuma malaika akamwambia Gideoni, Gideoni, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Akiwa katika yale maficho yake anapepeta ngano, Mungu akatuma malaika akamwambia yule Gideoni ya kwamba nipo pamoja naye, ya kwamba yeye siyo yule maskini ambaye anajiona kuwa ni maskini, yeye ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Sijui kuna watu wangapi hapa ambao wamejificha. Sijui kuna watu wangapi hapa ambao wanajiona kwamba hawafai. Sijui kuna watu wangapi hapa wanaona ya kwamba hao sio wa maana mbele za watu. Sijui kuna watu wangapi hapa ambao wanajiona hao ni watu wa chini. Yaani kuna mahali ambapo umejiweka, unasema ya kwamba mimi ni wa hapa. Hauoni kama kwamba unaweza kuinuka ukaenda katika kiwango kingine. Leo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninazungumza na watu ambao ya kwamba wanaamini ya kwamba wao ni mashujaa. Sijui kama nazungumza na watu ambao wanaamini ya kwamba wao ni mashujaa na Bwana anaenda kuwatukuza ndani ya huu mwaka. Sijui kama nazungumza na watu ambao wanaamini ya kwamba wao ni mashujaa na Jehova anaenda kuwainua na kuwatukuza. I don't know if I'm talking to people who believe that they are warriors, mighty men of valor, mighty men of valor, mighty men of valor. I don't know if I'm speaking to people who believe that this year God is going to uplift them and God is going to raise them, God is going to magnify them because they are men of valor. Hawa ni watu ambao ni mashujaa. Sijui kama nazungumza na watu kama hao. I don't know if you are believing. I don't know kama moyo wako unakwambia ya kwamba ndio mimi ni shujaa, niondokee katika zile hali ambazo nimekuwa nikijifinya ndani. Do you believe that God can uplift you and use you for this generation? Do you believe that God can change maisha? Na huu mwaka ukasimama hapa madhabahuni ukasema ya kwamba hakika nimeshuhudia kuinuliwa na Bwana, hakika nimeshuhudia kutukuzwa na Bwana, hakika nimeshuhudia Bwana. Yesu asifiwe. I don't know if I have those kind of people here ambao wanaoamini ya kwamba that God ambaye aliyemtembelea Gideoni akatuma malaika wake, leo amenituma niwaambie Waberoya, leo amenituma nizungumze na mama, leo amenituma nizungumze na kijana, leo amenituma nizungumze na mzee. Bwana yu pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Ee shujaa, Bwana yu pamoja na wewe. Usiogope, usitatizike, usiwe na shaka. Bwana yu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. God is with you. God is with you, daughter of God. God is with you. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope. For he is a God that is faithful. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu ambaye ni mwaminifu, naye ni Mungu ambaye anayeinua. Sikiza, kuna watu ambao ndani ya mioyo yao wana tatizo. Wakati ambapo Gideoni anaambiwa na malaika that you, God is with you, mighty man of valor. Ndani ya moyo wa Gideoni hakuliamini, akawa kuna shaka. Ametembelewa na malaika, anaambiwa kwamba Bwana yupo pamoja na wewe, lakini bado Gideoni akiwa katika hali ile hamwamini Mungu. Anamuuliza yule malaika maswali, anamuuliza, lakini huyo Mungu alikuwa wapi wakati ambapo wana wa Israeli wakiteseka? Where was that God? Kuna watu ambao even as I'm speaking now they don't believe. Mioyoni mwao wanajiuliza maswali, huyo Mungu alikuwa wapi wakati nilikuwa nachekwa? Huyo Mungu alikuwa wapi wakati nilikuwa nafungiwa nyumba? Huyo Mungu alikuwa wapi wakati ambapo nilikuwa napitia mashaka? Today God is telling you, Bwana yupo pamoja na wewe. E shujaa, Bwana yupo pamoja na wewe. E shujaa wa Mungu, Bwana yupo pamoja na wewe. E shujaa wa Bwana, God is with you. Mighty man of God, God is with you. Mighty man of valor, God is with you. Wewe shujaa, Mungu yuko pamoja na wewe. God is with you. God is with you. Kuna mtu ambaye anakaa na maswali kama Gideoni, ametembelewa na malaika, anauliza, where was God? Mungu alikuwa wapi nilipokuwa mgonjwa, nilipochekwa, nilipotengwa, nilipokuwa na shida, sikuwa na, where was God? Where was God? Where was God? Where was God? Where was he? But God tells him, anamwambia kwamba yeye ni Mungu wa Ibrahimu, yeye ni Mungu wa Isaka, yeye ni Mungu wa Yakobo, na yeye ni Mungu yeye jana, leo na hata Pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe mpendwa. Shujaa wa Mungu, Bwana yu pamoja na wewe. Mwaka huu kuna mahali ambapo Bwana anakusudia kutufikisha. Na ndio maana Bwana akawa amenihudumia ndani ya wiki hii. Ananiambia kwamba ili kwamba nikaweze kutembea na hawa watu, ili kwamba nikaweze kutukuza hawa watu, lazima mioyoni mwao wakaweze kujua na kufahamu ya kwamba wao ni mashujaa. Wafahamu ya kwamba wao ni mashujaa. Maana kuna mashujaa ambao Bwana anataka kutukuza. Kuna mashujaa ambao Bwana anataka kutukuza. They are mighty men, warriors that God wants to exalt. Kuna mighty warriors, mighty warriors in prayer, mighty warriors in the gospel, ambao Bwana anataka kutukuza. They are mighty men of God that God wants to exalt. He wants to exalt them. But you've got to believe that you are a mighty man. Lazima uamini ndani ya moyo wako, lazima uamini ndani ya moyo wako ya kwamba wewe ni shujaa. You have to believe that wewe ni shujaa. You got to believe ya kwamba wewe ni shujaa. You are a mighty man. Yeah. Mighty man of valor, mighty man of God, mighty man of valor. Kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia ndani yako havijaanza kufanya kazi. But God wants this year to raise you. God wants this year ikajulikane ya kwamba hakika yeye ndiye aliyekuumba, ya kwamba yeye ndiye aliyekuita, yeye ndiye anayekulinda, yeye ndiye Mungu wako. God wants it to be known that he is the one who created you. Mungu anataka ajue, ijulikane ya kwamba yeye ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekuita, yeye ndiye haya madhabahu, ili kwamba akaweze kukuinua, akaweze kukuinua, akaweze kukuinua, akaweze kukuinua. I am speaking to mighty men. Ninazungumzia mighty warriors. Ninazungumzia mighty men in our ministry ambao wanaamini ya kwamba hakika I am not just a normal person. I am not a normal person. I am a mighty man. I am a mighty man. I am a mighty man. There are great things that God has put in you. Nani alijua ya kwamba Paulo, the servant of God, would turn out to be a great mighty man of God? Paulo amehubiri Injili. Paulo ametenda miujiza. Ni nani alijua? Ni nani alijua? Ni nani alijua? Isipokuwa ni Mungu peke yake. It is only God who knows. There are people here that God has released great things in their lives. Kuna watu hapa ambao Mungu ameachilia vitu vikubwa. Kuna watu mahali hapa ambao Mungu ameachilia vitu vikubwa ndani ya maisha yao, na Mungu anataka kuwatukuza. Mungu anataka kuwatukuza. There are people here, men of valor, warriors, ambao Bwana anataka kuwatukuza. God is after looking for an army. Mungu anataka kuinua jeshi la mashujaa, jeshi la mashujaa ambao watakaosimama katika kizazi hiki na kumtukuza Bwana. Jeshi ambalo litakalosimama katika kizazi hiki na kutetea ufalme wa Mungu. Jeshi ambalo litakalosimama katika kizazi hiki na kuitenda kazi ya Mungu. Where are these great men of God? I am speaking to the great men of God. Some of them are seated here listening to me. Kuna wengine wameketi hapa wananisikiliza, watu ambao Bwana ameachilia vitu ndani yao. Mungu ameachilia vitu ndani yao, lakini kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kuangalia hali zao, kwa sababu ya kuangalia vile walivyo, kwa sababu ya kuangalia shida zao na hali zao, wanabaki kujificha, wanabaki kukaa kule nyuma, wanabaki kujitenga, wanabaki kukaa kando, wanabaki kukaa chini. I am here today. I command you in the name of Jesus. Come out Place. Toka mahali ambapo umejificha. Toka mahali ambapo ni pa kufinyiliwa. Toka mahali ambapo unaona kwamba hufai. Toka mahali ambapo unaona ya kwamba wewe si mtu. Toka mahali ambapo unaona ya kwamba wewe si mtu mbele za watu. You are the mighty man of God. Toka. Toka hapo. Toka hapo. Toka hapo. Toka hapo. Utaendelea kujidharau mpaka lini? Utaendelea kukaa katika hiyo hali mpaka lini? Utaendelea kujiona duni mpaka lini? Utaendelea kujiona hufai, wengine wanafaa mpaka lini? God wants to raise men, great men. Mungu anataka kuinua mighty men, mighty men of valor, mighty men of valor. Lakini hao watu bado wako na maswali ndani ya mioyo yao. Hao watu bado wako na shaka ndani ya maisha yao. Hao watu bado wanajiuliza maswali ndani ya maisha yao. Hao watu wanajiuliza, ni mimi can I do it? Am I able? But today God wants you to believe and take a step. Chukua hatua. Mungu anataka ya kwamba ukaweze kuamini ya kwamba wewe ni shujaa. Chukua hatua sasa. Anza kutembea, anza kusonga mbele, anza kuingia katika hatima na mpango wa Mungu. Where are these great men? Great men that desire ya kwamba Bwana, I want this year unitukuze. Wako wapi hao watu ambao wanatamani ndani ya mioyo yao ya kwamba God, I want this year, Lord, you raise me up. Unitukuze. Nani ambaye anatamani hili? Wako wapi wanaotamani hili? Where are these people that desire that God, I want to step. They need to take a step. They need to take a step. Step number one, come out. Toka katika uoga. Toka katika uoga. Toka katika kujiona hufai. Toka katika kuona maisha ya kujidharauliwa. Yaani unajidharau mpaka wewe mwenyewe. Toka katika hali hizo dhana na hayo maisha yaondokee. Yaondokee. Wewe ni mtu wa maana. You are a special person before God. And God wants to use you. Mungu anataka kukutukuza. Mungu anataka kukutukuza. I wish you understand what I'm saying. I wish you understand what I'm saying. Mungu anataka kukutukuza. But you have to come out. Come out. Come out. Make a step. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Maana Bwana amesema yuko pamoja na wewe. Every step that you take, God is there with you. Anakuambia my son, you have made the first step. Now make the second one. Unachukua hatua ya pili. Unasonga, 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 unasonga until when you reach where God wants you to reach. Ni nani ambaye anaye? I don't know if somebody is getting what I'm saying today. Sijui kama kuna mtu ananielewa kile ninachokisema. Maana shetani amekuwa akitesa watu wa Mungu kwa kipindi kirefu. People and men of God have been enslaved by the enemy. Na shetani ameweka katika hali ya kwamba wanajiona hali zao, wanajiona jinsi walivyo, mashida, mateso. Lakini kule wanakoenda hawana nguvu za kwenda huko, hawajioni. Mungu akawa ananiambia kwamba kuna watu ambao ni mashujaa katika jamii zao. Kuna watu ambao ni mashujaa. Mungu amewateua, alikutenga na akakutakasa na amekufanya kuwa shujaa. Laiti ungalijua who you are in the eyes of God. Laiti ungalijua who you are in the eyes of God. Laiti tungefahamu who we are in the eyes of God. In the eyes of God. Laiti ungelifahamu, ungalijua who you are in the eyes of God. You might be weak before people. Unaweza kuwa kwamba wewe ni dhaifu mbele ya watu. Unaweza kuwa kwamba wewe huna maana mbele ya watu. But that is not the way God sees you. Hivyo sivyo Mungu anavyokuona. I am telling you, hivyo sivyo Mungu anavyokuona. Hey, Unaweza kuwa unajiona kwamba wewe si kitu. Nitasema nini? Wananiambia nikafanye, mimi nitafanya vipi? Sina anything. What can I offer? What can I offer? I cannot preach like the way that preacher preaches. How can I start? Siwezi kuhudumu vile yule mama, yule mzee anavyohudumu. Nitaanza namna gani? This message is for you. God is telling you that God is with you. God is with you. God is with you. Niko hapa kukuambia mama, God is with you. Amua ndani ya moyo wako. Just amua ndani ya moyo wako. Let there be somebody who is going to make this decision. And amue ndani ya moyo wake that God, I will not continue this way. Sitaendelea hivi. Sitaendelea hivi. Mimi ni shujaa. I'll make a step. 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 Make a step because God ana haja na wewe. This is a season of being exalted. Huu ni msimu wa kuinuliwa. Mama, wana wa Israeli waliteseka miaka 7, lakini katika mateso yao ilifika mahali wakasema enough is enough. For how long will you continue in this situation? Ni lini na wewe utaamua katika moyo wako useme enough is enough. I am done. I am done. Lini na wewe utakuja useme ndani ya moyo wako enough is enough. I want to see this God. I want to see this God. I want to see this God. Nataka Mungu akanifanye shujaa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When will you make that decision? Wana wa Israeli walichoka miaka 7. Akasema enough is enough. And when they sought God, Mungu akatuma malaika. Bwana amenituma kwa ajili yako leo. God has sent me here because of you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has sent me here because anasema ya kwamba stop fear. Kuna watu ambao tumejawa na uoga ndani. Stop doubting. Acha kushuku. Stop fearing. Wengine mnasema is it God? It is God. Wengine unajiuliza maswali saa hii ndani ya maisha yako, ndani ya akili zako. Kuna watu bado they are still debating. They are debating in their mind. Is it God? Mimi bado. Mimi bado, mimi bado, mimi bado. Kuna wengine lakini si mimi, mimi bado, mimi bado. Don't miss your opportunity today. Don't miss your season today. Don't miss your time of visitation today, because Bwana ametuma kwa ajili yako kukwambia that yeye yuko pamoja na wewe. E shujaa, e shujaa, e shujaa, e shujaa. Bwana yuko pamoja na wewe. Stop fearing. Stop doubting. Acha kujiuliza maswali mengi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. You are carrying a great potential. There is a great potential ambayo umebeba ndani ya maisha yako kwa ajili ya kizazi hiki. Kuna watu ambao Bwana ameteua kwa sababu ya nchi hii. Kuna watu ambao Bwana ameteua kwa sababu ya nchi hii wakaleta ukombozi in this nation. Kuna watu ambao Bwana ameteua kwa sababu ya marais na wafalme wa nchi hizi. Those people are here. Those people are here. Those people are here. We have great prophets of God who are seated in our midst. Kuna manabii wakuu wa Mungu mahali hapa ambao Bwana ameteua kwa sababu ya kutabiria wafalme, kwa sababu ya kutabiria nchi. Kuna waombezi wakuu ambao Bwana ameteua mahali hapa kwa sababu ya kusimama katika zamu kwa ajili ya kuombea taifa, kuombea jamii hiyo yako. Kuna watu ambao Bwana ameteua kwa sababu ya ishara na miujiza, and they are seated in our midst. Kuna watu ambao Bwana ameteua kwa sababu ya kuitenda kazi yake in this generation. They are here.
They are here. Hata ninapoendelea kuhubiri, kuna watu they are the Spirit of God is giving them a conviction. Kuna watu ambao wanasikia ndani ya mioyo yao hukumu inaongea ya kwamba it is you that I'm talking to. It is you that I'm addressing. It is you that I want. It is you that I want. Arise, mighty man of warrior. Mighty man, inuka. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuka. Inuka. Bwana akakutukuze. Inuka. Jehova akakutukuze. Inuka mama, Jehova akakutukuze. Inuka kijana, Jehova akakutukuze. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. You might be weak before people, but before God you are a great warrior. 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 You are a great man of God. Bwana asifiwe sana. Joshua 1:5 inasema hivi. Oh, hallelujah. Hallelujah. Joshua 1:5 inasema hivi. Joshua 1:5 inasema hivi. Hapatakuwa na mtu, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6 inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Sikiza, Mungu anasema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Naomba unisikize kwa makini. Hapatakuwa na mtu ambaye atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama vile Bwana alivyokuwa na Musa, ndivyo atakavyokuwa na wewe. Na wewe ndio utakayewarithisha watu nchi aliyowapia baba zetu. Wewe sio mtu mwingine, wewe unayenisikiza. Biblia inasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hakuna atakayeinua hiyo jamii, ni wewe utakayeinua hiyo jamii yenu. Hakuna atakayeponya wale wagonjwa, ni wewe utakayewaponya hao wagonjwa. Kuna dunia yako ambayo Mungu amekuumbia that you have to attend to. Biblia ina address, inasema ya kwamba hakuna mtu mwingine, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Hakuna mtu mwingine atakayewarithisha nchi, ni wewe. Wewe ndio utakayewarithisha. Wewe shujaa ndio utakayewarithisha. Wewe shujaa ndio utakayewaingiza katika nchi ya ahadi. Jamii yako kusimama ni wewe hapo, maana wewe ni shujaa. Hakuna mtu mwingine ambaye Bwana atakayetumia. It is you there. It is you. Wale ambao wako kule nje, ni wewe ndio utakayewafikia. Because God anakuamini wewe.
God. Sijui kama kuna mtu ambaye anaamini ya kwamba yeye ni shujaa wa Mungu. Kuwa na moyo wa uhodari, hodari. Moyo wa uhodari ndio Bwana anaotaka. Moyo wa ushujaa ndio Bwana anaotaka. Moyo wa ushujaa. Where are these people that have decided in their hearts that I want to see this God? Nataka nimwone huyu Mungu. Nataka nimwone huyu Mungu. Kuna areas katika maisha yako. Kuna areas katika maisha yako ambayo unayotamani. God, I want to see you. Nimetuma kwa ajili yako. Bwana yu pamoja nawe. E shujaa, Bwana yu pamoja nawe. E shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Usiogope. E shujaa, Bwana yu pamoja na wewe. E shujaa, usiogope, Bwana yu pamoja na wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Wewe. Bwana yu pamoja na wewe. Naomba usimame kwa miguu yako mahali ulipo. Bwana yu pamoja. Bwana yu pamoja na wewe, shujaa wa Mungu. Shujaa wa Mungu. Shujaa wa Mungu. Shujaa, shujaa, shujaa.